Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, wapenda amani, wapenda haki, Watanzania, nianze na kuwasalimu maamkizi mema aliyotuelekeza Mwenyezi Mungu kupitia kitabu chake kitukufu cha Qur'ani na maamkizi aliyoyatoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nianze na kusema kwa lugha tukufu, lugha ya Bwana Mtume, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni maneno ya Kiarabu, tafsiri yake kwa Kiswahili ni waamkie tena. Niseme amani ya Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu nyote mlimwamini Mungu na Mtume. Na wale ambao si miongoni mwa Waislamu, nanyi ni kuamkieni, nikwambieni amani ya Mungu iwe juu yenu. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, nataka nichukue nafasi kusema kwanza kama Mtanzania, alafu nitasema kama Muislamu. Naposema kama Mtanzania, sina maana nimeshakufuru, nimetoka katika Uislamu, la. Nasema kama Mtanzania lakini Muislamu, lakini nasemea Tanzania. Ili nalotaka kulisema, naomba kama hauna bando basi weka bando unisikilize kwa makini sana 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 sana. Unaweza ukapata bahati ya ukapata neema kubwa sana kwa kuyasikiliza haya. Ndugu zangu, sisi kama Watanzania tunahitaji huduma bora, maisha safi, elimu bora na kadhalika na kadhalika. Mfumo wa tawala zote duniani, hakuna tawala inaweza ikafanya kazi kwa mtawala mmoja tu, kama rais peke yake, hapana. Lazima tawala zote duniani zinapanga utaratibu wasaidizi kuanzia ngazi ya juu mpaka chini, duniani kote. Sasa nikiombe sana Chama cha Mapinduzi cha CCM na Watanzania niwaeleze hili na mnisikilize kwa makini sana. Tunakwenda kukaribia kuingia kwenye uchaguzi mkuu wa kumchagua rais wa nchi, kuchagua wabunge na madiwani. Tunaposema rais, rais ni mtawala, yuko Ikulu, anateua wasaidizi wake, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, anateua mawaziri kwa ajili ya kutengeneza serikali kamili. Mkuu wa mkoa anaweza akamteua na akamtengua, lakini ukisha apizwa kuwa mbunge au rais akiteua wale wabunge 10, huwezi tena kutengua uteuzi wao hata siku moja. Sasa nachotaka niwaombe CCM, niwaombe kwa unyenyekevu na kwa nidhamu ya hali ya juu. CCM ndiyo chama dola ambacho kimechukua serikali toka wakati wa mkoloni mpaka sasa hivi. Hatujawahi kuona chama chochote ndani ya nchi hii kilichoweza kupata ridhaa ya wananchi ya kuongoza serikali. Sasa kwa dunia tulionayo, nakuombeni sana wajumbe mnaokwenda kupiga kura za maoni kwenye vyama, kwenye chama cha CCM, tunakuombeni sana, epukeni rushwa na miemko, na rushwa ni adui wa haki. Acheni miemko, mkatuletea watu ambao hawana sifa. Na ndio maana kuonesha kwamba bado mchujo wa umakini unaendelea. CCM imeleta baadhi ya majimbo, imeteua, yani imerejesha majina watano, wengine mpaka sita, wengine watatu, wengine wawili. Lakini tunakuombeni sana msituletee wabunge ambao hawana cha kufanya na hawajui majukumu ya bunge. Tuleteni wabunge watakaokuja kuangalia kero za Watanzania. Tukifeli kwenye wabunge, tukafeli kwenye madiwani, ina maana tunaifelisha serikali. Rais Samia hawezi kutoa mafungu, serikali haiwezi kutoa mafungu bila kujua kule kwenye kata, kule kwenye jimbo kuna nini. Serikali kuwa haiwezi. Tupate watu watakaosimamia majimbo na kata huku kwenye halmashauri huku.
Ndio kwenye serikali. Takupeni mfano, mbunge mmoja aliwahi kuwa mbunge, sijui kama sikosei, wa Njombe, sijui ni wapi kule mkoa wa Iringa, lakini alikuwa anaitwa Deo Filikunjombe. Kwa kweli yule kijana, hapana, yule kijana kwa kweli alikuwa ni kweli ni mbunge. Yule kijana alikuwa ni mbunge, amekufa na sifa yake ya bunge. Haki ya Mungu. Hakuna mbunge aliyeweza kushika nafasi yake mpaka hivi leo tunasema. Kijana alikuwa ni mkweli, ni mchapakazi. Na kama Mungu asingelimchukua Deo Filikunjombe, jimboni kwake ilikuwa ni mfano wa kuiga, na alikuwa hana mpinzani. Sasa wabunge wetu hawa wakipewa miaka 5, wao kwa akili zao nafikiri ni miaka mingi sana, ni midogo sana kwenye neema. Hizo pesa zinawalevya, lakini muda mchache mno. Nashangaa kama wabunge wa Dar es Salaam, mimi nashangaa. Dar es Salaam ndio mji mkuu. Dar es Salaam ndio mji mkuu. Ilikuwa ni sehemu ya kuiga kwenye majimbo ya Dar es Salaam. Lakini unaweza ukashangaa. Unaweza ukashangaa. Miaka 5 mbunge jimboni haonekani. Akipigiwa simu hata na wale watu wake wa jimboni kwake hapokei. Diwani haeleweki anasema nini. Sasa tusifanye makosa kurudisha watu wabovu kama hawa. Hawa ndio wanatukanisha CCM. Hawa wabunge wa namna ndio wanatukanisha CCM. Kwa ni waombe sana kwa lengo zuri lisilokuwa na makandokando yoyote, wapiga kura za maoni kwenye majimbo mnaosimamia uteuzi wa wabunge ili kumpata mgombea mmoja aje achaguliwe na Watanzania wote katika jimbo na kata. Jamani, tunaomba msiteue wabunge kwa miemko. Acheni kuangalia majina ya watu au sifa ya mtu au miemko au kwa kufuata pesa ya mtu au rangi au maarufu wa mtu. Tuleteni watu wenye sifa, wenye uwezo, wenye uchungu wa dhati kutoka ndani ya moyo. Hata mjumbe ukiulizwa umemchagua huyu kwa sababu gani, useme kwa sababu kutoka ndani ya moyo wako uguswe kwamba nimemchagua huyu mjumbe akawakilisha jimbo letu kwa sababu kadha kadha kadha. Msituletee tu mradi mtu ikaja kuwa aibu tena. Hapana, hapana, msitufanyie hivyo kwa kweli, msitufanyie hivyo ili rais apate watu bora ndani ya bunge wa kwenda kufanya kazi, kumsaidia kazi, kuisimamia serikali. Lazima tupate watu wenye uwezo. Inafikia wakati, ndugu zangu, ni aibu, unampigia mbunge simu hapokei. Na mbunge huyo labda ameteuliwa, amepata bahati ya kuteuliwa na rais kuwa waziri, hapokei simu. Sasa mpaka unajiuliza, hivi kwa nini hapokei? Yeye anahofu kwamba ataombwa hela. Hivi kweli watu ndani ya jimbo, watu wote wanapokupigia simu wanakuomba hela? Kabla hoja kuwa mbunge, hoja kuwa waziri, wale watu wa jimbo kwako walikuwa hawana maisha, hawaendeshi maisha. Nani alikuwa anawashikia maisha yao? Kazi ya mbunge wa Tanzania, nataka nikuelezeni, na kazi ya waziri sio kutoa pesa. Hata mkuu wa mkoa, hata mkuu wa wilaya, kazi yake sio kuwapa pesa raia. Akikupa pesa shilingi 20,000, 50, laki, amekupa kwa kuguswa kwake kwa uzalendo. Lakini kukupa hela sio lazima, ni hiari yake. Na wala isiyo ndio kafara kwamba wewe ulikuwa ugawi pesa hatukuchagui. Tutakuwa tuwatendee haki wabunge, wala tujitendee haki hata sisi wenyewe nafsi zetu. Kwa sababu kuna mtu mtoto wake akikosa vitabu vya shule kwa mbunge au kwa diwani, na mshahara wa diwani wenyewe maskini ya Mungu mdogo, posho, mbunge hana mshahara, ana posho ndogo kabisa kama 300,000 tu ndio posho yake kwa mwezi. Haya, wewe ukikaa unamuomba diwani hela, anaipata wapi? Huyo mbunge milioni 18 mnaoisema anapata, sawa, inaweza kuwa milioni 18, lakini wallahi inayoingia kwenye akaunti yake, kwenye mfuko wake, anaweza kuwa anaingiza milioni 8 au milioni 10. Ingine yote anagawia watu. Yaani nyumbani kwa mbunge kunakuwa kama vile baa, ingia toka. Mtu mwanae ameshindwa kwa vitabu, mbunge. Mtoto anaumwa, mbunge. Mtu amekufa, gari kwa mbunge. Mgonjwa anataka kwenda India, mbunge. Huyo mbunge ana hela kazipata wapi? Hiyo sio kazi ya mbunge wa Tanzania. Na hata sisi viongozi wa dini imefikia wakati mpaka waziri au mbunge Anashindwa kukupa namba yake kwa kuhisi kwamba nikimpa namba shekhe huyu au ostadhi huyu au imamu huyu nimetengeneza mfereji ya kuombwa hela. Huu ndio ukweli. Na mimi bahati nzuri Mungu amenijalia, na Mungu ni shahidi, sijawahi kumfuata mbunge yote kumuomba hela. Siwezi. Kwanza mbunge ana hela gani? Ila mbunge nitamfuata nikaombe fursa. Bwana, kwa sababu uko serikali, uko karibu na watu wa serikali, kazi yako kuisimamia serikali. Mimi kama msemaji wa dini, mhubiri Mwaipopo, nahitaji serikali nisaidie hiki na hiki na hiki na hiki. Yeye atanipa mistari au atanipa utaratibu, fanya kadha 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 basi. Au waziri nitamtafutia, nikatafute fursa, na fursa nitakayoitafuta mimi Mwaipopo ya kusaidia umma, sio kwa ajili ya kukaa mimi na watoto wangu na mke wangu na watoto nyumbani tumejifungia na kula fursa. Hapana. Kwa kweli Watanzania tubadilikeni. Tunatia aibu baadhi ya mambo, baadhi ya Watanzania, sio wote. Na nyinyi wabunge badilikeni, mnatia aibu. Na nyinyi ndio mwazoesha watu kwa mnawapa hela. Mbunge unatoa hela ile umetoa umepata wapi? Mbunge unakuta na honga jimboni karibuni milioni hata 80, milioni 100. Haya, hizo pesa unazihonga utazirudisha wapi? Oh, mimi nafanya hivi, najua rais tukipata serikali atalipa uwaziri. Kwani atoki pa uwaziri ndio umesikia kwenye waziri kuna ndoa, kuna mtu wa pesa kule uende unachukua pesa. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, ni chama chenye watu wenye uweledi na uelewa, ni chama cha watu sikivu ambacho kimeshika serikali toka mwaka 61 kama sikosei mpaka leo. Hatujawahi kuuana wenyewe kwa wenyewe. Migongano hii ya watu na watu ni jambo la kawaida duniani kote, haiepukiki. Huu ni kweli. Migongano hata nyumbani kwako na watoto na mkeo ipo, mtagongana tu. Kwa hiyo mimi sana sana, chonde chonde, Watanzania mnaoteua wabunge kutupigia kura za maoni kwa niaba ya Watanzania, teueni watu bora, teueni wabunge bora, isije tukafikia sehemu tukajutia maamuzi yetu. Na kuelezeni kabisa, msitoe nafasi za ubunge kwa ajili ya ukereketwa wa dini ya mtu au kwa ajili ya ukereketwa wa kabila ya mtu au kwa ajili ya ukereketwa ati huyu Muislamu mwenzangu, nisipomchagua Muislamu mwenzangu. Hapana, msifanye hivyo. Huyu Mkristo mwenzangu, nisipomchagua Mkristo mwenzangu. Hakuna. Makavu makavu, hafai hafai, hafai hafai. Wajumbe, likateni jongo kwa meno. Ubaya ubaya tu. Bora mlaumiwe, lakini mtuletee watu wenye uwezo na muwahoji, muwahoji. Kwa kweli ni mambo yanashangaza sana, yanashangaza sana. Labda nikwambieni kidogo. Mnajua hawa Watanzania wanachotaka ni kazi. Watanzania wanachotaka ni kazi tu, wala wahitaji chochote. Mfano kule Arusha kuna mbunge mmoja anaitwa, amepitishwa jina lake, hakunituma wala mimi sina karibu naye, hata namba yake sina na wala sihitaji kuwa karibu naye, lakini naeleza kwa dhati, kwa kweli. Mfano Christian Paul Makonda, tuzungumze tu kwa dhati, tuzungumze kwa kweli, kumwogopa Mungu. Makonda ana uwezo mkubwa sana wa kuongoza, ana uwezo mkubwa sana yule kijana sana, anajua namna, hata kama atakuwa na matatizo ya kibinadamu, sio malaika, lakini Makonda ana uwezo mkubwa wa kuongoza. Nilimuona alivyokuwa katibu mwenezi, nilimuona alivyokuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nilimuona alivyokuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Katembea vijiji, mashamba, kata, tarafa Arusha, kitu ambacho baadhi ya viongozi hawafanyi hivyo. Kwa muda mchache Arusha yote ikamuelewa, Arusha yote ikakaa pamoja, Arusha yote ikasimama. Sasa mtu kama yule, kwa ubinafsi yangu, unajua watu ukisema amepewa hela, jamani, mimi Makonda hata simjui, sijawahi hata kupeana naye mkono hivi. Nakumbuka kipindi cha nyuma kabla hajakuwa hata mkuu wa wilaya, bado bwa mdogo, niliwahi kukutana naye Mwanza, uwanja wa Ngokozi, alikuwa anahutubia pale na vijana wenzake wa CCM. Baadaye nikaja kukutana naye Ubungo Plaza, Pale Ubungo Plaza, tukasalimiana basi. Lakini mimi simjui wala nijui. Lakini nachozungumzia nchi, tukipata vijana kama hawa wanafanya kazi. Tunahitaji vijana kama hawa. Hatuhitaji vijana kujifungia tu ndani, hamsikilizi kero za watu, matatizo watu hamsikilizi, mnafanya kazi kwa miemko basi, yani kwa season, yani zile siasa za matukio. Hapana, tusifanye hivyo ndugu zangu. Zungumze kitu kimoja leo kimetokea hapa ofisini kwetu. Kwa kweli ni jambo la aibu sana limetokea. Jambo la aibu baya sana. Baya sana. Na kuombeni sana tusifanye hivyo. Limetokea leo hapa, amekuja mama mmoja na vijana wake na mumewe na watoto, walikuwa watu kama watano. Wamenipigia simu, tunakuja shehe, nikamwambia karibuni, nikawapa location, wakafika watu na heshima zao, wakanieleza matatizo yao wote. Mimi ni mtu mzima sasa hivi, si mtoto. Nikikosa akili umri huu, basi sidhani nitaipata wapi akili. Na kwa bahati nzuri, tunaposema tunafanya dua au tunatoa mafuta haya, wallahi Mwenyezi Mungu anatupa macho. Unajua, ili upate macho wewe kujitahidi kufanya ibada za usiku na dua na mambo ya kheri kwa watu na kuwa mkweli. Ukisimamia hivyo vitu, Mungu atakupa baadhi ya macho. Sasa wengine tuna macho. Walivyoingia humu ndani, wamekaa hapa wote, wamekaa hapa. Wakaeleza wale watoto wote, wanasema wanawake hawaolewi, wanaume hawaoi, wengine wanaanguka na mashetani. Katika hali ya kuwauliza mimi, nikawa nimeshagundua tatizo liko ndani ya nyumba yao na ndani ya familia yao. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri, kumbe wamekuja na mchawi mwenyewe. Mchawi mwenyewe. Unajua ndugu zangu Waswahili wanasema kikulacho kiko nguoni mwako. Sina maana nawafitinisha kwamba kila mmoja aseme mchawi ni ndugu yake, hapana. Tusifanye hivyo. Lakini naeleza nilichokiona hapa leo. Baadaye mimi nikamwambia jamani, kama mnapinga niwapake mafuta. Nataka niwaeleze Watanzania, hebu tubadilike. Haya mambo ya uchawi na ushirikina hayana faida kwetu. Hayana. Wakasema na tuna ndugu zetu wengine wawili wako Uingereza, hali zao tabani. Hebu fikiria mtu yuko Uingereza ana miaka 7 au 8, anasema hamna chochote walichokifanya, hamna lolote. Wenzao waliokwenda nao wanajenga majumba huku ya maana. Wao kule Uingereza wakifanya kazi hawapati, au anaweza kufanya kazi hapa wiki mbili tatu anafukuzwa. Yani ni kama vile dewaka, na ni watu wasomi. Mimi kwa kweli bila kuwaficha nikwambia, ndani yenu humo kuna mtu mchawi. Wakapinga. Nisikilizeni kwa makini, wachawi nyinyi washirikina, mnaumiza familia. Wakapinga. Mimi nikafungua ya mafuta, nikamwambia nakupakeni mafuta. Ilikuwa aibu hapa ndugu zangu, ilikuwa mshike mshike hapa. Kumbe yule mama ndio anawaloga watoto wake. Mama kazaa watoto anawaloga. Mama kazaa watoto analoga watoto wake. Ilikuwa aibu. Na nipende niwaambie jamani, haya mafuta sio mafuta kama mnavyofikiri, ni mafuta sijui ya alizeti, wengine mnapinga uongo. Wewe kama unapinga njoo ujaribu. Tupunguze na chuki tunapozungumza vitu vya maana ambavyo vina ushahidi wa maandiko, acheni kupinga, mtaumia. Hii ni zeti zaituni. Japo kwa mnasema ikitoka Italy, ikitoka hapana. Kitu kama hujui, sema sijui. Hivi vitu vimefadhilishwa kutokana na location na eneo. Vimefadhilishwa kutokana na eneo. Nilisema siku ile hata tende zina tofauti. Si kama mnanielewa. Hata asali kwa hapa Afrika, Tanzania, hivi asali ya Tabora utailinganisha na asali ya baadhi ya mikoa mingine? Au mninga unaotoka Tabora na mninga unaotoka Dar es Salaam au Ikwiriri utakuwa sawa? Mninga hasa uko Tabora. Au mchele, nikupe tu mfano kidogo. Tanzania nzima hii inalima mchele, lakini hebu nieleze mchele wa Mbeya wa Kyela na mchele unaolimwa Tabora utakuwa sawa? Kwani hatutaki kujiongeza tu tukakubali? Utakuwa sawa? Au maharagwe ya Mbeya Na maharagwe yanayotoka labda sehemu nyingine Kigoma yatakuwa sawa? Hayawi sawa. Hayawi sawa. Au kitenge cha Kongo, waksi, vitengo vyote vitenge. Waksi inayotengenezwa Kongo na inayotengenezwa Tanzania itakuwa sawa? Sasa hebu tunapozungumza haya mambo tuondoe chuki na husda. Tujisogeze, tujaribu kuongeza upeo wetu wa kufikiri. Haya mafuta ni zeti zeituni inatoka Palestine. Mwingine akauliza Palestina watu wanapigana, wanapataje mafuta? Kwani mwanzia Palestina nzima ndio inapigana? Wanapigana Gaza tu babangu. Vurugu zipo Gaza, Lamala iko salama kabisa. Iko salama Lamala. Na Palestina ni kubwa, usifikiri ni pale tu. Hata ng'ambo hii ya huku Israeli bado wana hii inaitwa Palestina. Milima ya Mizeituni iko Tel Aviv. Yesu alikuwa akishinda huko. Labda tukuelezeni mpaka ukanda mpaka Yemen unakuja. Zeti zeituni inapatikana, ile original ndio hii. Hii zeituni Mungu ameisema ndani ya Qur'ani, nuru juu ya nuru. Sasa nuru ya Mungu huwezi ukaifanyia mzaha. Yule mama akasema nipake, wallahi nimempaka haya mafuta. Yule mama amefika hapa, amesimama, ameanguka, mwili wote ukawa unawasha, katupa nguo zote, akajisaidia haja ndogo hapo mbele ya watoto, ikabidi watoto tuingize chumbani huko. Ingieni jamani, kuingia. Ilikuwa aibu hapa leo. Ilikuwa aibu, aibu. Ikalazimika mumewe kupiga deki hapa, kusafisha, ikawa aibu, kustiriana, jamani, sitaki kumtaja jina. Ikawa aibu, fedheha. Fedheha kubwa imetokea hapa. Kumbe mchawi ni yule mama. Ilibidi akubali tu, akajisema. Kasema ukweli hapa kwamba niliingizwa kwenye uchawi mimi muda mrefu. Kwa yale madudu nilionayo ya kichawi ndio yanayoandama watoto. Nikamwambia kwa nini kusema tu hasa? Nilikuwa naogopa. Kwa nini umekuja kwangu kupaka mafuta yange kudhuru? Ikabidi tumwite shekhe hapa, akamfanyia dua maskini ya Mungu, kayasomea maji shekhe, akampa nenda kakoge, mama ndio mwili ukawa safi. Kaondoka pia tu, pia tu, pia tu. Lakini kasema nakwenda kutupa uchawi. Nikamwambia akatupe huko huko. Si usituambie tena, toka kabisa hapa. Nenda katupe. Kwa hiyo nachotaka kusema mafuta haya jamani, hebu tufike sehemu, msifikiri kila kitu tunachokisema cha mzaa, msije mkaumia. Mafuta haya watu wengi wamekuwa wakiwasaidia, ni shilingi 20,000 chupa moja. Unaweza ukapaka paka chupa 5, chupa 3, chupa 2, chupa 1 au nusu chupa ndio ukapona. Kwa hiyo kama una tatizo ukitupigia simu, nieleze tatizo lako, ndio nitakwambia chupa 1 au 2 au 3 au nusu chupa. Chupa hii moja ni shilingi 20,000. Jambo la pili, watu wa nje wala haina haja uje wala nini, na kutumia kwa DHL, unalipa gharama, unatuma address yako, ninakutumia watu chungu mzima Amerika, Uingereza, Canada, Italy, Belgium, tunatuma daily haya mafuta. Watu mlioko Omani na miji mingine ya Kiarabu Mashariki ya Kati tunatuma. Namba yetu hiyo hiyo hapo ya WhatsApp, hiyo ndio unapigia kwa WhatsApp na hiyo ndio unapiga kwa kawaida. Ukitaka kupiga kwa kawaida, kama uko Tanzania piga kwa kawaida, usitumie WhatsApp. Kama uko nje ya Tanzania piga WhatsApp. Nairobi tunatuma watu wa mikoani. Watu wa mikoani tunawatumia kwa mabasi. Kwa hiyo ile tutapataje? Nafikiri nimejibu vizuri. Tunatuma kwa basi. Tunatuma kwa basi. Sasa naomba mnisikilize kidogo kwa wale ambao hamjui magonjwa ya kishirikina. Utajuaje kama una uchawi au umelogwa? Na nizungumze kabla sijasema. Matatizo yote mnayoyaona kwa 90% sio mpango wa Mungu. Matatizo yote mnayoyaona yanayotukuta binadamu na baadhi ya maradhi, kamuulizeni mtu yeyote, sio mpango wa Mungu. Mungu ana mpango gani wa kukutesa hapa duniani? Nyinyi hamfikiri kwamba jinsi dunia inavyokwenda, maovu yanavyoongezeka na ndivyo maradhi yanavyoongezeka. Hivi hili na mtapinga? Hebu rudisha nyuma miaka 50 kwa baba zetu mliokuwa zamani, wakati kabla ya uhuru, wakati wa uhuru mkiwa na Nyerere. Hivi Tanzania kulikuwa na maradhi kama yaliyopo sasa hivi? Hata mimi wakati nakuwa, baba yangu ananipeleka shule, hapakuwa na maradhi kama hayo, na maovu hayakuwa kama hivi. Kulikuwa hakuna visukari kama vya sasa, pressure, sijui tezi dume. Kama tezi dume ndio kabisa imejulikana juzi tu, hata miaka 20 haina nchi toka tuijue. Ukimwi ilikuwa hamna, watu wanazini pekupeku bila kondomu, shakumishi matusi.
Kulikuwa kuna maradhi yoyote ya kishirikina ya maradhi kama haya. Ilikuwa ugonjwa, nakumbuka napelekwa na babangu hospitali, sindano zinachemka kwenye stovu, baadaye inatolewa unadungwa, hiyo hiyo moja mtadungwa hata watu 20. Sindano moja. Maradhi ilikuwa hakuna. Na dawa ilikuwa sana kwa asilimia kubwa Christapen. Ndio ilikuwa sindano. Sasa hebu nieleze hali ya sasa hivi. Na Mungu anasema ndani ya Qur'ani, misiba yote inayokupateni ni matendo ya mikono yenu nyinyi wenyewe. Yapo mambo mengi Mungu anajua lakini anayasamehe. Kwa matatizo yote tunayo yanayotufika ni sisi wenyewe tunayatengeneza. Maovu yamezidi. Kwa nini Mungu asituangamize? Kwa nini Mungu asituangamize? Mwenyezi Mungu anawaangamiza watu wakizidisha maasi na maovu. Leo watu zinaa imekuwa ndo maji ya kunywa. Zina, kama mwanamke hakuwa mzinifu anaonekana amepitwa na wakati. Mwanamke kama kuvaa jinsi la kubana makalio anaonekana bado sio mwanamke. Ndivyo ilivyofikia hali ya sasa hivi. Sasa sawa. Kijana kama kuvalia suruali kwenye makalio anaonekana sio kijana. Ndivyo hali iliyofikia sasa. Yaani kwenda uchi ndio utu na ndio ujana. Hivi kwa akili ya kawaida Mungu atatuacha? Shetani atatuacha kutuletea matatizo? Kama kule alivyomwingia Ayubu shetani. Tutakuja kueleza kisa hicho. Sasa nisikilize, matatizo yanayotupata sio Mungu, ni matendo yetu wenyewe, ni mashetani na uchawi tuliong'ang'ana. Dalili ya kwanza ya mtu aliyeathirika na shetani au aliyelogwa au mwenye shetani mwenye uchawi ndani ya mwili wake ni kuota ndoto za kuingiliwa na kuamka amechanjwa mwilini. Unaota ndoto kama unafanya tendo la ndoa na unaamka umechanjwa mwilini, au mikwaruzo kama vile majani mwilini yalimekwaruzwa kwaruza. Hiyo lazima. Dalili ya pili ni moyo wako kuwa unakwenda mbio. Dalili ya tatu ni kuto kupata pesa. Dalili ya nne, ukipata pesa haikai. Dalili ya tano, hata ukijituma vipi kazini, jituma utakavyojituma, wala huwezi kupewa kwenda kusoma hata kozi kidogo, wenzako wanapanda na hata ukifanya kazi inavyowezekana, wenzako wakipata pesa wanajenga tu mikopo, lakini wewe hata ukope pesa benki hamna kitu. Dalili nyingine ya mtu mwenye shetani aliyelogwa ni maradhi na matatizo yasiyopungua, migogoro ya mke na mume, watoto na wazazi, kutokuelewana, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu, kushindwa kushiriki tendo la ndoa kwa mwenzi wako. Unatoka nje ya mkeo uko vizuri, ukifika kwa mkeo habari imekwisha, habari imekwisha. Hizo ni dalili za mtu aliyeathirika na shetani au uchawi. Shetani au uchawi, hivi vitu vinatuumiza sana. Dalili nyingine ni watoto kushindwa kusoma, kuishi unabanwa kifua, kuishi umebeba mzigo mzito begani, kichwa kuwa kinauma sana, moyo kuwa unakwenda mbio, kusikia vitu vinatembea mwilini na miguu kuwa inakufa ganzi sana, na kusikia kwenye vidole kuna kufa ganzi kama kuna vitu vinachoma choma, maumivu makali sana ya mgongo na kiuno. Na ukienda kupima maradhi hayo hospitali hawaoni kitu. Wenzako wanatibiwa, wewe wanapona, wewe uponi, hata ile nafuu upati. Kuchukiwa na watu bila sababu, kuongezeka kwa madeni. Wewe ukienda kukopa ukopeshwi, wewe watu wakija kwako ukipata hata kidogo wanakopa. Kutamani kufa na kufa ufi cha moto unakiona. Kukata tamaa na rehema ya Mungu, kuwa na hasira sana, kuwa msaulivu sana, hata kitu ulichoweka mfukoni unasahau. Subhanallah. Hizi ni dalili za mtu aliyeathirika na uchawi au aliyelogwa au mwenye shetani. Na hakuna kliniki ya jini. Uchawi hautolewi kwa uchawi. Uchawi unatolewa kwa mifumo aliyoitaka Mungu. Paka mafuta haya utaona Mungu anavyotengeneza mwili wako kupata nuru. Mafuta haya hata ukiyaweka ndani ya nyumba tu hivi, hakuna shetani anaweza kaingia wala jini. Mimi naomba leo nitoe elimu hii, lakini lilotokea leo ni jambo kubwa la kusikitisha na ni la aibu. Binadamu tuacheni uchawi. Na uchawi unakuja kutokana na roho zetu mbaya. Huwezi kuwa na roho ya kiutu alafu ukawa mchawi. Wallahi, uchawi tunaufanya kutokana na roho zetu mbaya. Hiyo ndio kazi ya uchawi. Roho mbaya.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunapatikana Magomeni, Dar es Salaam. Magomeni Kagera. Shuka tu Magomeni Kagera, kuna kituo cha Oilcom, petrol station ya Oilcom. Ukishuka tu pale Oilcom, kuna barabara ya Popobawa pale ya rami. Wewe nipigie simu yangu hiyo. Tunafungua saa 4, tunafunga saa 11 jioni. Watu wa dini zote wanakaribishwa. Na niseme kuna watu wako nje wamekuwa wakiniuliza dua. Wako nje ya nchi na ndani ya nchi. Shekhe, dua vipi? Dua tunaanza wiki ijayo. Kuna dua za mchana na dua za usiku. Dua za usiku kwa wale walioko nje ya nchi na ndani ya nchi, tutakuwa tukitumia video call kwa WhatsApp. Na dunia sasa hivi ni kijiji. Tutajiunga kwa njia ya mtandao, tutakuwa tunafanya dua za usiku, live dua. Dua, mtu akiuliza bei gani, dua haiuzwi, maneno ya Mungu hayauzwi. Ukiguswa utatoa sadaka ulionayo. Kama huna usihangaike. Pokea dua, mwambie Mungu matatizo yako yote. Tutaanza Jumapili ijayo insha Allah. Usiku ndio wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu. Usiku ndio wakati wa kumwomba Mwenyezi Mungu. Hatulali humu kwa kumlilia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mtu ana matatizo yake na shida zake. Na hiyo dua unajiorodhesha. Hiyo dua ukitaka unajiorodhesha. Unatupigia simu kama uko nje, kama uko ndani ya nchi, kwa namba hiyo hiyo ndani ya nchi, piga kwa kawaida, sio WhatsApp, tueleze mimi fulani bin fulani, shida yangu kadha kadha kadha. Kama utahitaji mafuta utalipia shilingi 20,000 chupa moja. Kama uko nje utakutumia, lakini dua ni bure. Sadaka yoyote utakayotoa kwenye dua yoyote, dua upangiwi. Na kama huna basi Mungu anaona huna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Sadaka inaweza kawa tiba kwako. Sisemi hivi namaanisha kwamba unipe pesa tunapokufanyia dua. Ukiona inafaa kutoa sadaka ili ni support shukrani yangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utasupport. Ukiona mimi sina, nahitaji dua Mwenyezi Mungu anifungulie, nipate mume, nipate mke, nipate utulivu, sio mke bora, mke bora, nipate mume bora. Sio unapata mume sasa hizi kakala kula malungi, malungi, domo limejaa malungi. Mume anavuta misigara sasa hizi, domo linanuka sigara. Haifai. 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 Kwa hiyo ukitaka dua tupigie simu, tutakuandika jina lako vizuri, matatizo yako inshallah. Kama utapenda kutuma message hiyo, tatizo langu na hili dua, mashallah. Hichi ndio tutalifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sadaka yangu hiyo kwa ajili ya dua, jamani mimi ni maskini sina, hivyo hivyo, hata iwe shilingi 10 umetoa, Mwenyezi Mungu anaiona inshallah. Kwa hiyo nafikiri nimeeleweka. Kama kutakuwa na maswali mengine utatuuliza, utatupigia simu, tutakupa maelekezo inshallah. Mimi niwashukuru sana. Nimeshukuru sana. Msiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare channel ya Mwaipopo. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.